Eneo la Bogoria ni maarufu kwa chemichemi zaidi ya 200 za maji moto, maajabu ambayo huwatoa wengi mbali kwenda kujionea jinsi unavyoweza kupika yai kwa dakika chache tu pasi moto. Lakini ndivyo mambo yalivyokuwa mbeleni, sasa sivyo tena. Chemichemi zote za maji moto zimefunikwa na maji ya mvua kiasi cha kutoonekana kufuatia mvua ilionyesha eneo hilo na maeneo jirani. Chemichemi moja tu ikiwa ndiyo iliyosalia, zingine zikionekana kwa umbali.
La ajabu tumepata spring ni moja tu, hatuelewi nini ilifanyika kwa spring zingine.
There are always many geysers, but now because of the rains, so much water, the geysers are covered by water.
Yasemekana jambo kama hili la chemichemi hizi kufunikwa hufanyika kila baada ya miaka 10. Mara ya mwisho kufanyika ilikuwa ni mwaka 2000. Bali na kuwa kivutio kikubwa cha watalii kutoka nchi za nje, chemichemi hizi za maji moto zimekuwa pia na maana kwa wenyeji ambao wanaamini kwamba maji yake yana uwezo wa kuponya. Lakini japo chemichemi hizi za kuvutia hazivutii tena, eneo hili linaonekana kufaidika na ongezeko la ndege hawa kwa jina korongo almaarufu flamingo, ambao wanaonekana kuvutiwa na maji mengi yanayoendelea kushuhudiwa katika ziwa hili. Hata hivyo, watalii walihakikishiwa kwamba chemichemi hizo zitazuka tena mara tu maji ya mvua yakipungua. Damaris Kitavi, KTN Leo.